Kuu imemhukumu kifo aliyekuwa afisa wa polisi Sajini Frederick Ole Leliman kwa mauaji ya wakili wa haki za kibinadamu Willie Kimani na wengine wawili mwaka 2016. Jaji Jesse Lesit alisema Leliman ndiye aliyepanga mauaji hayo mabaya. Na maafisa wa polisi Stephen Cheburet na Sylvia Wanjiku walihukumiwa kifungo cha miaka 30 na 24 mtawalia. Mdokezi wa polisi Peter Ngugi alifungwa jela miaka 20. Cheburet, Leliman, Wanjiku na Ngugi walitiwa hatiani tarehe 22 Julai mwaka 2022 wakisubiri hukumu iliyotolewa leo. Jaji Jesse Lesit, ambaye sasa ni jaji wa mahakama ya rufaa, aliwapata na hatia ya kuwaua wakili wa haki za kibinadamu Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mnamo Juni tarehe 23 mwaka 2016. Miili ya wanaume hao watatu ilipatikana ikiwa imehifadhiwa kwenye mfuko wa bunduki huko Oldonyo Sabuk, kaunti ya Machakos.
Can rest in peace. And along the way, we had lost hope. We thought it would never happen. But we really thank God because our God is a God of justice.
Of course, we will have loved to have a higher sentence for the second, third, and the fifth accused. But we believe that this sends a strong message to the people, especially the police officers who have been given the mandate to protect Kenyans, and they turn those particular mandates to violate the other Kenyans.
The tolerance for what we used to call rogue officers, that tolerance is now over. But the intolerance that we need to have is with a system. It is not enough to talk about a few bad apples. We have to talk about the tree, the soil, the water, the air that gave rise to the apples that have taken the lives while as police officers.
Kwanza tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, ametuwezesha after 7 years tumepata justice. Okay, we had confidence with Jesse Lesit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania, so tunasikia vizuri, tunasikia okay, these are my brothers, na tunasikia tuko relieved. Hata tumesema leo mtu anasikia vizuri tu, amerelax, kila kitu imeenda vizuri.